Taasisi ya utafiti wa kahawa nchini TACRI imewataka wakulima wa kahawa kupima udongo katika mashamba yao kabla ya kuanza kulima zao hilo ili waweze kuongeza uzalishaji. Mtafiti wa udongo na lishe ya mimea kutoka TACRI, Dr. Godstiven Maro ametoa angalizo hilo wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Arusha na kusema kuwa upo umuhimu kwa wakulima kuacha tabia ya kuendelea kulima kilimo cha mazoea kwani kimekuwa kikiwasababisha kupata mavuno madogo. Sauda Shimbo anatuarifu zaidi.
Taasisi ya utafiti wa kahawa nchini TACRI imekuwa ikifanya tathmini ya udongo katika maeneo ambayo yanalimwa kahawa na kubaini uwepo wa upungufu wa rutuba katika baadhi ya maeneo kutokana na wakulima wengi kulima kilimo cha mazoea bila kupima udongo kabla ya kuanza kulima. Akizungumzia hali hiyo, mtafiti wa udongo na lishe ya mimea Dr. Godlizen Maro kutoka TACRI amesema kufuatia hali hiyo ni vyema wakulima wakapima udongo kabla ya kuanza kupanda ili waweze kupata mavuno mengi.
Baada ya kuanza kampeni hiyo na kuendelea nayo, tukagundua kwamba wakulima wadogo hawamudu ile gharama ya upimaji wa udongo. Kwa hiyo tumeingia kwenye kampeni nyingine ya kupima ule udongo kiwilaya. Kwa hiyo niseme kwa ujasiri hapa kwamba tumekwisha kava wilaya zote zinazolima kahawa hapa nchini, na 70% ya wilaya hizo zimekwisha pata ripoti zake. Sasa hivi tunamalizia kanda ya kaskazini ili waweze kupata ripoti ambazo zina maelekezo ya kitaalamu kuhusu namna ifaayo kutunza udongo wao uwe na rutuba endelevu na kahawa iweze kuwa endelevu katika maeneo husika.
Wakulima wanaolima kahawa katika mikoa ya kanda kaskazini wakazungumzia teknolojia ya upimaji udongo kabla ya kupanda kahawa shambani.
Athari ni nyingi kwa sababu kuna sehemu katika ardhi ilivyo, ardhi haikufanana mahali popote. Ardhi unaweza kuikuta hata nusu ya shamba lako inaweza ikawa na upande mmoja ikawa ardhi tofauti na upande wa pili. Huu mwingine ukawa una rutuba zaidi na mwingine ukawa hauna rutuba ya kutosha. Kwa hivyo ukiotesha mazao yako, obviously ni kwamba upande ule ambao ardhi ina upungufu wa mbolea au virutubisho, kahawa yake itakuwa haitastawi kama upande ule ambao una udongo wenye virutubisho vya kutosha.
Na washauri wapime udongo kwa faida yao, kwa sababu ukipima udongo utakuwa unafanya kazi kwa faida kuliko kuogopa kutumia wataalamu, utakuwa unafanya kazi kwa hasara bila wewe kujua.
Hata hivyo, watafiti wa kahawa kutoka TACRI wakazungumzia changamoto wanazokabiliana nazo kwa sasa.
Moto kubwa ambayo mpaka sasa bado tunayo ni uzalishaji wa miche mingi ya kutosha ya aina hizi kukidhi mahitaji ya wakulima katika maeneo ambayo zile za zamani zipo pamoja na maeneo mapya.
Lakini vile vile ugani, kuimarisha ugani ni swala ambalo ni la msingi zaidi kwa sasa hivi, ili matokeo ya utafiti yaweze kuwafikia wakulima wengi zaidi, maana bila kufikia wakulima tafiti haziwezi kuwa na mchango katika kuongeza kipato cha wakulima.
Nikiripoti kutoka mkoani Arusha, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.